Baada ya hoja hii kuhakikishia Watanzania kwamba serikali imeendelea kuwa makini nayo na kuchukua tahadhari zote na tunaratibu vizuri, hoja nyingine ilikuwa ni hoja iliyojadiliwa na baadhi ya wabunge kuhusu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwamba ihakikishe inasimamia mwenendo wa vyama vya siasa kwa kuendelea kuchunguza na kufuatilia mienendo ya vyama hivyo ili vizingatie sheria, kanuni, taratibu na weledi kwa ustawi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili serikali imepokea ushauri wa kamati, lakini pia waheshimiwa wabunge, na inaahidi kufanyia kazi kwa kuiwezesha ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kusimamia utekelezaji wake wa sheria ili kuhakikisha kwamba vyama vyote vya siasa vinatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni zilizokubalika kwenye nchi yetu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, mwaka huu 2019 2020 ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ilichunguza na kuvitaka baadhi ya vyama vya siasa vilivyotuhumiwa kuvunja sheria kufuata utaratibu na maelekezo ya msingi yalitolewa na msajili. Kwa ni matumaini yangu kwamba maelekezo yale yatazingatiwa. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinakidhi na kutekeleza matakwa ya sheria zinazosimamiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, ofisi inaendelea kufanya uhakiki wa vyama vya siasa kuhusu utekelezaji wa masharti hayo na matakwa mengine ya kisheria ili vyama hivyo viweze kufuata sheria hiyo, ikiwemo na sheria ya gharama za uchaguzi, hasa kipindi hiki tukielekea kwenye chaguzi. Hoja nyingine ambayo ilikuwa imejitokeza, Mheshimiwa Spika, ni ile inayosema serikali iangalie upya taratibu za utoaji wa vibali vya kazi na ukaazi kwa wataalamu kutoka nje, ikiwemo kuzingatia wataalamu ambao hawana elimu rasmi lakini wana ujuzi katika sekta kama vile ukataji wa vito sambamba na kupunguza gharama za vibali vya kazi ili kuvutia wawekezaji. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mavunde ameitolea ufafanuzi, lakini naomba niseme machache juu ya hili kwamba utoaji wa vibali vya kazi kwa raia wa kigeni unazingatia matakwa ya Sera ya Taifa ya Ajira ya mwaka 2008. Sera hiyo inabainisha kuwa ajira za wataalamu wa kigeni hulenga zaidi katika kuziba pengo la ujuzi adimu na teknolojia. Kwa msingi huo, serikali imeendelea kuzingatia vigezo muhimu vyenye kuhusisha elimu, ujuzi na uzoefu wa kazi husika katika utoaji wa vibali vya kazi kwa wageni ambao wanaingia hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kuhusu gharama za vibali vya kazi, serikali inaendelea kukusanya maoni kwa lengo la kuifanyia mapitio sheria husika, ambapo masuala ya ada pia yanaweza pia kuangaliwa. Hata hivyo, changamoto kubwa kwa wawekezaji si kiwango cha ada, bali ni muda mrefu ambao umekuwa ukitumika kuomba kibali hicho hadi kutolewa, na tumefanya maboresho ili pia vinapoombwa vibali hivi viweze kutolewa kwa muda mfupi zaidi. Serikali inakamilisha mfumo wa TEHAMA kwa ajili ya utoaji wa vibali vya kazi ili kurahisisha utoaji wa vibali hivyo kwa kipindi kifupi sana. Hivi sasa kazi ya kuweka miundombinu stahiki inaendelea na utaratibu wa kuzindua mfumo huo utafanywa siku za karibuni ili mfumo huo uanze kufanya kazi.